Nashukuru kwa kunipa nafasi hii. Mheshimiwa Spika, mimi nichukua nafasi hii kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu. Katika nchi yetu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tangu kuasisiwa kwa taifa letu, Mwenyezi Mungu ametusaidia kupata miamba sita kwa awamu sita za uongozi. Na katika miamba sita hii Mwenyezi Mungu ametusaidia kuonyesha jinsia zote mbili miongoni mwa miamba sita. Mheshimiwa Spika, moja ya mambo ambayo ni katika kugusa sheria hizi tatu ambazo zimeletwa leo mbele yetu. Maneno maneno yalitokea mpaka 2014 tulikuwa tuna nia ya dhati ya kuona kwamba sasa tuandike katiba mpya. Lakini hata hivyo ilishindikana. Leo tumepata rais wa awamu sita, Daktari Samia Suluhu Hassan, rais wa jinsia ya kike. Amethubutu kwamba sasa tunataka tufanye marekebisho kwenye zile sehemu nyeti kabisa ambazo ukizigusa unakuwa umegusa utamu wa madaraka ya rais na ya sisi tulioko hapa leo. Mheshimiwa Spika, haya ameonyesha kwa nia ya dhati kutoka kwenye moyo wake na kuyajengea falsafa na kuamua kuchukua hatua thabiti za kuhakikisha kwamba sasa tunakwenda kufanya mabadiliko. Katika Biblia kitabu cha Mwanzo 11:6 inasema hivi: Mungu akasema, tazama watu hawa ni taifa moja na lugha ni moja, na haya ndiyo wanayoamua kuyafanya, hawatashindwa na hakuna kitakachoweza kuwazuilia. Kwamba wameamua kuwa wamoja, kuongea lugha moja, na wana mambo wamekusudia kuyafanya kama taifa lao moja, hakuna kitakachowazuilia. Ili sisi kuwa wamoja, kuweza kujiletea maendeleo, kujenga taifa letu, lazima tuongee lugha moja. Mheshimiwa Rais akaamua kwamba sasa tufanye maridhiano. Na ili ufanye maridhiano kwa nafasi yake ilivyo kubwa, mambo ya maridhiano au mahusiano hata Mwenyezi Mungu aliyafanya. Wanadamu walipopotea, Mungu aliamua kuja kufanya reconciliation. Lakini ili kufanya reconciliation ile ilimtaka ashuke aje kwenye level ya binadamu. Mama Samia, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwenye jinsia ya kike, akashuka kuja kwenye level ya watu wa kawaida akiwa amiri jeshi mkuu wa majeshi yetu. Akatengeneza urafiki na wale wenye maneno maneno, akaenda nao hadi kwenye sherehe zao, akala nao, akawaita watu bila kuangalia itikadi za imani zao, dini zao, uwezo wao, vyama vyao vya siasa. Watu wa chini akakaa nao kwa pamoja, akatengeneza kamati ya maridhiano. Wakakaa kwa pamoja, ni kipi ambacho kinasema sema kwenye taifa letu kinatufanya tusiende pamoja? Wakakaa wakiongozwa na kiongozi mkubwa wa dini, wakajadili, wakapata mambo 83 yanayofanya tusiwe wamoja kwenye nchi yetu, yamkini tushindwe kufikia makusudi yetu. Katika 83 serikali ya Samia Suluhu Hassan 64 wameyatekeleza, ikiwepo na pamoja kwamba sasa kama mikutano ya hadhara ilikuwa haipo, fanyeni mikutano ya hadhara. Na wengine waliokimbia wakajiona wakimbizi kwenye nchi hii, rudini, enjoyini maisha kwenye nchi yenu. Sasa walioko nje sasa hivi sio wakimbizi, wako tu wana enjoy, wanatumia haki yao ya msingi, universal right ya kuishi popote wanapotaka, lakini si kwa wasiwasi wa kukaa kwenye nchi yetu. Hiyo ni nia ya dhati ya Mheshimiwa Rais. Walipotaka na kuandamana, Wasaidizi wake wakasema siku hiyo tutakuwa tunafanya usafi wa mitaa. Akasema tulieni, waacheni waandamane, wapeni na ambulance, wapeni na ulinzi, waseme wanachokitaka. Nia ni reconciliation, tufikie maridhiano, tuwe wamoja, sisi ni taifa moja, tuongee lugha moja, lolote tunalokusudia katika kujenga uchumi wa nchi yetu tutaweza. Mheshimiwa Spika, huwezi kufanya haya bila kuwa mstahimilivu, kuamua kuacha yale matashtiti yako yote ya uamiri jeshi mkuu, ukashuka ukakaa na watu, huwezi kuyafanya. Akasema lazima tufanye resilience. Akafanya yeye kwa matendo, kuja kukaa na watu wa chini kabisa. Lakini hatuwezi kufanya hii bila reform. Lazima tukubali kufanya mageuzi ya dhati. Watu wameogopa kuigusa tume ya uchaguzi, kuitengenezea sheria. Mimi naigusa. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tunakwenda kushughulika na tume. Kama tatizo ni tume, tuishughulikie tume. Kama tatizo ni mimi rais kuwa na madaraka mengi, basi sawa, naachia madaraka kwenye kamati ya usaili. Nipendekezeni hao watu mnaowataka. Ingekuwa ni kifaru alinyofoa pembe yake akampa mtu mwingine. Ingekuwa ni tembo amenyofoa meno yake ya tembo akampa mtu mwingine. Hake yeye nia yake ya dhati ni kwamba kuwa tunakuwa wamoja, tulijenge taifa letu. Mheshimiwa Spika akasema kufanya mageuzi haikuwa rahisi, hata sisi tulio wa kwake. Maana katika watoto wa mama kuna mtoto mmoja yani wewe uwaga yuko kwenye pochi, lakini kuna mwingine anaweza kuwa yuko pembeni kidogo. Hata watoto wake wengine hawakuelewa. Akasema mtatakiwa kuelewa, lazima twende kwa staili hii ili tufanye reformation, ili tufanye rebuilding, tuwe wamoja. Mheshimiwa Rais ameanza kufanya rebuilding kwa kusema sasa tunakwenda kufanya mageuzi ya kuandika, tunaleta sheria bungeni, tunafanya mabadiliko ili watu wajisikie wako huru. Halafu baada ya hapo twende mbele tufanye kazi ya kujenga taifa letu. Tu sasa tupambane na umaskini, tupambane na maradhi, tupambane na upungufu wa ajira kwenye taifa letu, tuijenge nchi yetu, tuache maneno maneno. Niwaombe wa Tanzania, niwaombe wa Tanzania, tufike mahali na sisi tuungane na Mheshimiwa Rais kwenye nia zake za 4R, tufanye rebuilding ya taifa letu. Hili ndilo taifa Mungu alilotupa, hatuna taifa lingine. Na wengine wanakoti na kujifunza kutoka kwa watu wengine, lakini nataka nikwambie huko tunakojifunza ndio kubaya zaidi. Demokrasia amesema hapa Mheshimiwa Tadayo, wengine mataifa yao yalipata uhuru tangu miaka ya 1776 mpaka 1919 bado walizuia wanawake miaka 144 mbele, bado haki ya demokrasia kwa wanawake ilikuwa haiwezi kufanyika. Mpaka miaka ya 1960 sisi tupata uhuru, bado kuna mataifa haya tunayozani kwamba ni bora sana, watu weusi walikuwa hawaruhusiwi kupiga kura. Ili upige kura lazima kwanza ufanye, kuna kile kipengele kimoja anasema ukatengeneze mazingira mazuri na jirani yako mweupe. Ili kupiga kura ulipe kodi ya kura. Ili kupiga kura kama wewe ni mlafi, mlafi tu, huruhusiwi kupiga kura. Na sijui urafi walikuwa na upimaji. Hao ndio tunataka tujifunze kutoka kwao. Watanzania tunakurupuka kutoka kwao. Haya huwa wanasema ilikuwa ni miaka 144 baada ya kupata uhuru. Sisi taifa letu lina miaka 62. Ina maana tungekuwa kwenye nchi hizo mpaka leo sisi wanawake humu tusingekuwepo, kwa sababu haturuhusiwi kuchagua wala kuchaguana, wala rais asingekuwepo. Sasa wakati mwingine sisi na sisi tumepewa akili. Usipende kuazimisha ubongo au unajizima data unabaki airplane mode. Watu wanatakiwa kuja kujifunza kutoka kwetu sisi. Rais wetu miaka 62 amewezaje kufanya demokrasia? Waliwezaje wale miamba sita akiwepo Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kuwashirikisha wanawake kwenye harakati za mapambano ya uhuru na kuwafanya wachaguliwe day one from the day of independence? Na wao wameshindwa. Wanatamani tuwache kujizima data.
Wanatamani kuja kujifunza. Ukiona mtu anakushawishi bwana, unajua kule sijui Marekani, sijui wapi, sijui wapi, mwambie sisi ni Watanzania, ni taifa moja na Mungu alitupa ubongo, tuna uwezo wa kupanga mambo yetu wenyewe kabla hatujaiga. Mimi naomba Watanzania tumuunge mkono Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ili sasa tuache hizi kelele na MBAMBAMBA za haturuhusi kusema, haturuhusi sijui nini. Tuelekeze akili zetu kufanya innovation na creativity ya kulijenga taifa letu. Na mimi ni wasihi wanawake, tujifunze kutoka kwa mambo huyu wa awamu ya sita, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwenye jinsia ya kike. Tusilielie. Mungu akawaambia watu fulani, taifa moja, ninawapeleka nyinyi vitani, sio kwamba siwapendi, nawapeleka vitani ili mkajifunze vita. Kwa hiyo wakati mwingine wanawake ukitukanwa mwambie yes, hapa ndio kwenyewe unafundishwa vita ya kupambana. Usipoenda vitani utakuwa huwezi kupigana, na majibu huwa yapo. Mimi naweza nikatolea mfano, nilitukanwa Iringa pale, nikaambiwa Jesca Msambatavangu huyo mnamchagua mbunge hana mume. Nikajibu tu jukwani, wewe unayelalamika kwamba sina mume, ndio mwanaume, katoe posa kama tukio ya CCM, njoo unioe. Vinginevyo utakuwa una matatizo ya kiume. Tusilie, mama ameshaonyesha njia. Mwamba wa awamu ya sita, unalilia nini? Si mama, tumepata fursa sawa. Wanawake tusimame, twende tukagombee, tuitetee nchi yetu. Na tunamuona mama ndiye rais aliyesema natoa mamlaka yangu ya tume ya kuteua sijui wajumbe wa tume, na yatoa napeleka kwenye kamati. Si amepeleka? Si mambo mazuri? Watu wanaandamana, situmii nguvu, natumia akili. Ndio maana Biblia ikasema ishi na mwanamke kwa akili, kwa sababu mwanamke ni very intelligent. Wanaandamana, peleka ambulance, peleka polisi au wasindikize, watafanya nini? Hata sisi mama siku ile amebeba kanga, ameingia kwenye ule ukumbi anacheza, nikasema jamani, yule ni mama ana kanga ya chama kile. He, yani mimi alinifundisha kitu kipya sana. Nikapiga magoti nikamwambia Mungu nakushukuru. Akaingia akatoka salama. Wewe unaogopa nini? Huyo aliyekusema utanyofoka ngozi. Hizi nchi tunasema hizi nchi hizi ambazo tunawasifia, mtu huruhusiwi kupiga kura hiyo miaka hiyo sasa mpaka miaka ya 60 60, huruhusiwi kupiga kura kama hujui kusoma na kuandika, wala huruhusiwi kupelekwa na mwenzio kupigia kura. Na kama huwezi kutoa kiapo kwa mdomo, huruhusiwi kupiga kura. Sasa kama mtu ni kiziwi, labda ana uziwi, ulemavu, inakuwaje? Na sisi tunataka tuambie miaka 60 na miaka 200, mtusubirishe kidogo, tunajipanga. After all, we are well off kuliko nyinyi mlivyokuwa. Mheshimiwa Spika, mimi niseme sasa, kama tulikuwa haya mambo yatatukuta kule nyuma. Kule nyuma watu walileta vurugu kwenye katiba mpya, wakafikiri kuna mtu anamkomesha. Pendekeza hata tume hiyo huru waliosema, after all hii tume ni huru, kwa sababu hiyo ibara ya 74 kipengele cha 7 inasema tume hii itakuwa huru, kwenye katiba iko. Mgombea binafsi aliruhusiwa. Haya mambo yote ambayo tunafanyia amendment yaliruhusiwa, lakini watu wakajizima DATA, wakabaki AIRPLANE MODE, wakajifanya wanatoka. Leo tena watusumbua, turudi kwenye mambo yale. Sasa hivi hamna kubaki kindege, mtu ajifungue data. Tuunge mkono hii hoja, tupitishe nchi yetu. Tuna mambo ya maana ya kufanya kuliko maandamano ambayo tunafanya kwa siku. Na mimi nataka niseme, Daktari Samia Suluhu Hassan tutamsemea, tutamtetea popote, na Mungu atusaidie. Wanawake sikilizeni niwaambie, watu wa taifa fulani wakamwambia Mfalme Daudi, wewe ni mfalme wetu. Alikwenda kwenye vita akanusurika kufa. Alivyorudi, walipopata ile asidi, ile habari, wakasema wewe ni mfalme wetu, hatutaruhusu tena uongozane na sisi kwenye vita, ili hiyo taa isije ikazima, halafu wote tukazima taifa zima. Wanawake tunataka tutoke na kauli moja, sisi lazima tumtetee Mama Samia ili ile taa isije ikazima ya wanawake kwenye taifa letu.
Na mimi niwaombe wanaume, mnapomuongelea Mama Samia, muongelee kama binti yako wa kike, muongelee kama mama yako mzazi, muongelee kama your baby ambaye unataka kumuoa, sio yule ambaye mmetengana vyumba. Taa hiyo ikizima, mmezima ndoto za binti zenu. Taa hiyo ikizima, mmezima ndoto za mama zenu. Taa hiyo ikizima, tumezima ndoto za wanawake wa Tanzania. Na Afrika inataka kujifunza kutoka Tanzania. Jamani, na hatumpi sifa za bure, kasema Mwakagenda. Kura sio namba, kura ni uwezo na umahiri. Wale miamba sita walifanya mambo mema, lakini hili waliogopa kuligusa. Mwanamke ameligusa, na tunakwenda kufanya vizuri. Mheshimiwa Spika, kwa maneno haya niwaombe wa Tanzania tuache ushabiki. Sisi ni Watanzania, wala tusijidhalilishe. Mungu anatupenda. Nchi hii imekuwa ya ahadi siku zote, imepokea watu wanaopata shida kwenye nchi zao. Tumekuwa wa kwanza kupigania uhuru upande wa Southern SADC. Sisi ndio tumeongoza mapambano, tuliwasaidia hata South Africa, no matter economically wako mbali, lakini tulishirikiana, na ndio chama kimebakia chama ambacho hatusemi kama ni vipi, lakini ndicho kilichozaa na vyama vingine vyote. Kwa hiyo sisi ni nchi makini, tuko strategically, spiritually, physically and mentally. Kwa hiyo tusijidhalilishe, Watanzania tupambane, twende na hoja zetu. Tunapitisha mswada huu kwa nia njema, miswada mitatu, ili muwe huru kugombea, kuchagua wagombea mnaowapenda. Mliambiwa kwamba mtu anapita bila kupingwa, mpati fursa ya kuchagua. Sasa mnakwenda kupata fursa. Akipita peke yake, mpeni kura za ndio au hapana, halafu ataonekana kama mnamhitaji. Lakini tumewapa fursa.
Haya, asante sana mheshimiwa.
Nimalizie
Kengele ya pili imeshagonga. Asante sana.
Mheshimiwa Spika, naomba nimalizie moja tu. Naomba tuaminiane, tupendane, tuheshimiane. Hakuna mtu mwingine atakuja kuijenga nchi yetu. Leo humwamini jaji wa mahakama ya rufani, leo humwamini mkurugenzi. Hivi nyinyi wanaume, sasa hii nchi ataongoza nani? Tukakodi wakurugenzi, tukodi majaji wakuja kutuongoza, na nyie mpo na mmesoma? Haiwezekani. Huwezi kusema wakurugenzi wote wabaya, majaji hawafai, wako presidential feature. Kivipi? Nyinyi ndio nyinyi, nchi hii mmepewa kurithi. Tutatumia majaji wetu, wasomi wetu kwa ajili ya mambo yetu, kama ambavyo tukipata shida wanatusaidia. Tutatumia wakurugenzi kama ambavyo wanasimama maafisa nini waandamizi, kama wanavyosimama vituo vya afya wanasimamia ujenzi wa shule wanasimamia. Leo unashindwa kumwamini kulinda kura kivipi?
Asante sana Mheshimiwa Jesca.
Asante.
Waheshimiwa wabunge, tumefika mwisho wa siku yetu ya kwanza ya mkutano huu wa 14, na sasa naahirisha shughuli za bunge mpaka kesho saa 3 kamili asubuhi.